عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عرفة فقال: يكفر السنة الماضية والباقية، يكفر السنة الماضية والباقية. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu kufunga siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja, siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kufunga siku ya Arafa ni sababu ya kusamehewa Muislamu madhambi ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Sidhani ikiwa Muislamu atasikia malipo adhimu kama haya atawacha ibada tukufu kama hii kuifanya. Kadhalika kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل من هذه الأيام العشر. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna masiku ni adhimu zaidi mbele ya Allah na amali njema yapendeza zaidi mbele ya Allah kama haya masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Faakthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid, rawahu al-Imam Ahmad. Basi kithirisheni ndani yake kutamka kwa wingi la ilaha illa Allah na Allahu akbar na alhamdulillah. Kwa hivyo kukithirisha adhkar, kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala, kuisoma kwa wingi Qur'an. La muhimu ni kuwa Muislamu masiku haya ajishughulishe sana na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuingia masiku haya, ampe nguvu na tawfik ya kuweza kufanya amali njema. Wako wengi na nguvu zao, lakini masiku haya yatawapita, mwisho watajuta wakiyakuta kuwa yameisha, hawajajiandaa na amali yoyote kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah,